Naam, moja kati ya habari ambayo imekuwa ni furaha sana kwa wadau wa burudani lakini pia kwa wanakigoma ni hii ambayo inamhusu Clayton Revocatus Chipango almaarufu kama Babalevo baada ya jina lake kupitishwa na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM kama mgombea rasmi wa kiti cha ubunge kwa jimbo la Kigoma Mjini. Ikumbukwe Babalevo aliwania jimbo hilo kwa katika kura za maoni na aliweza kuwa mshindi wa pili na hivyo kusubiria hatima ya mwisho ambayo ni maamuzi ya kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi kama watampitisha aliyeshinda katika kura za maoni ama watampitisha mgombea mwingine ambaye ameshinda pia katika nafasi ya pili, ya tatu na kuendelea. Sasa leo hii kamati kuu kupitia MNEC Amos Makalla aliweza kutoa taarifa kwa wana CCM lakini pia wadau wote wa masuala ya kisiasa kupitisha majina ambayo yatakuwa sasa ni rasmi, majina ambayo yataenda kuchuana katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu wa 2025. Sasa miongoni mwa wagombea ambao wamepitishwa ni pamoja na Clayton Revocatus Chipango ambaye amepitishwa kama mgombea ubunge jimbo la Kigoma Mjini kwa tiketi ya CCM. Sasa swala ambalo lilikuwepo ni kuhusiana na msanii Diamond Platnumz ambaye tumefahamu kwa muda mrefu kwamba ni msanii ambaye wana ukaribu sana kati ya Diamond na Babalevo. Kwa hiyo tulitaka kuona reaction ya Diamond itakuwaje baada ya taarifa hizi, kwa sababu siku kadhaa nyuma hapa tumeona kulikuwa na mtifuano kidogo na mtafaruku, na tukaona pengine kuna mambo ambayo hayako sawa kati ya Diamond na Babalevo kutokana na kile ambacho msanii Mbosso alilalamikia kwamba pengine Babalevo anatumika kama sehemu ya kugombanisha kati ya Mbosso na Diamond Platnumz, na baadaye tukaona Diamond aliweza kutoka hewani na kuweza kutoa dukuduku lake kwenda kwa Mbosso kutokana na yale malalamiko ambayo ameyalalamika, lakini pia aliweza kumpa onyo Babalevo kuweza kuacha mara moja yale ambayo anayafanya. Kwa hiyo tukaona kuna kama misunderstanding hivi ambayo inaendelea. Sasa leo hii bwana Babalevo ameweza kutangazwa rasmi kuwa mgombea wa nafasi ya ubunge katika jimbo la Kigoma Mjini. Tukataka kufahamu nini reaction ya Diamond Platnumz baada ya taarifa hii njema kwa Babalevo, lakini pia tukikumbuka kwamba katika siku hizi chache wamekuwa ni watu ambao design fulani kama kuna misunderstanding kati yao. So Diamond bwana amefanya kitu kimoja kizuri sana. Kuna ujumbe ambao umemwandikia Babalevo kuashiria kwamba ame appreciate kile ambacho kimefanyika na amempa tumaini pamoja na baraka zote katika kuelekea uchaguzi huu mkuu. Diamond ameandika hivi: Da, Mwenyezi Mungu ni mwema sana. Insha Allah kwa baraka zake akujalie kuwa mbunge rasmi wa Kigoma Mjini. Kisha kaeka emoji za shukrani. Na Babalevo akaja kukomenti, mzee wangu Lukuga, ulisimama na mimi kipindi nikionekana sifai, uliniahidi watu watatambua ubora wangu, asante sana. Kwa hiyo tumeona Diamond Platnumz alikomenti na Babalevo pia akaja kureply na kuonesha kwamba amethamini kile ambacho msanii Diamond amekisema. Lakini pia tuliona pia Rayvanny pia aliweza kukomenti na kuandika baba la baba huko akaweka emoji za kucheka na kisha Babalevo akakomenti emoji za kucheka na kisha akasema Vanny Boy. So tunaona ni kitu kizuri ambacho kinaendelea.